Nafikiri kuongea kitu kimoja, kwa Darosa jinsi ulivyomsikia, maanake mechi umuhimu wake ni mkubwa mno mno. Kitu ambacho amesema anataka kuwafanya mashabiki wajivunie timu, mashabiki wafurahi, maana yake atakuwa ana demand performance kubwa kutoka kwa wachezaji, kwa sababu mashabiki hawezi kufurahi au kujivunia kama hakutokuwa na performance nzuri kutoka kwa wachezaji. Kwa maana fupi ni kwamba Simba wamejiandaa kwa ajili ya hiyo mechi, pia wanaitaka sawa pia na Yanga. Vinginevyo kama wangekuwa hawajajiandaa, maana yake wameenda Kigoma kufanya nini? Na Yanga wanajua kabisa kufanya umsimu uonekane pia na wa mafanikio kwao. Moja, wamepata nafasi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa klabu size ya Yanga unataka umalize msimu ukiwa na kikombe, of course, kwa sababu mwisho wa siku bingwa ni mmoja tu kwenye ligi. Kwa hiyo yeye mtapigana hapa, bingwa atapatikana tu mmoja kwenye ligi, lakini makombe ya kupigania lipo zaidi ya moja. Kuna ligi na hiyo FA ipo. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanaona hii ni chance pia ya kupata taji, na sio tu chance ya kupata taji, unapata taji ukiwa umemfunga nani?
Yeah.
Unamfunga mtu ambaye ni mtani wako wa jadi. Kwa hiyo unajua kabisa ndio mechi ya mwisho ya msimu, yani kumaliza katika mashindano yote. Kwa hiyo kama unamfunga, manake ni kelele ambazo utazipiga mpaka mwanzo wa ligi. Yaani hapa katikati utazipiga sana hizo kelele. Ni sawa pia na Simba, anajua akimaliza kwa kutoa taji, manake atakuwa amefanya double, amefika robo finali ya Champions League, msimu ujao anacheza Champions League, manake pia atapiga kelele kuanzia sasa hivi hapa mpaka mwanzo wa ligi msimu ujao.
Mm.
Kwa hiyo uzito unakuwa mkubwa sana. Mimi mechi kama hizi ya Simba na Yanga mara nyingi huwa nasema mbinu kwanza, huwa nasema ni nafasi ya pili, sio nafasi ya kwanza. Kwangu mimi mbinu ni nafasi ya pili.
Yeah.
Nafasi ya kwanza ni mentality za wachezaji. Wachezaji wamejiandaa wenyewe kivipi? Nani yuko tayari kushindana kwenye 50-50 mipira ile?
Mm.
Nani yuko tayari kukimbia kilomita 2 zaidi ya mwenzake au 5 zaidi ya mwenzake? Nani yuko tayari kuini mipira mingi ya vichwa? Nani yuko tayari kweli kucheza kwa kasi, kwa intensity? Kwa sababu kama mchezaji yuko goigoi uwanjani, anaogopa kwenye 50-50, second balls uzipati, unakimbia taratibu, mwenzako anacheza kwa mbinu, hazisaidii kitu chochote. Lakini kama wote mko tayari kupambana kwa ajili ya jezi, hapo sasa ndo tutaanza kuongea mbinu. Baada ya mbinu tutaanza kuongea sasa quality ya mchezaji, nani anaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni jinsi wachezaji wote 22 na wale waliokuwa bench, wa seti gani ya wachezaji ambayo imejiandaa na kusema e bwana, mimi kwangu upiti na wewe kwangu upiti.
Mm. Sawa
Ule mpira mimi nautaka na mimi ule mpira pia nautaka.
bana, sawa sawa. Maoni yako pia ni yasome. Huyu ni Ndoto.